Yesu alikuja kama mfalme. Hakuna mfalme asiyekuwa na ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alipokuja kama mfalme, maana yake alikuja amebeba ufalme kutoka mbinguni. Sasa kwa nini Yesu alikuja na ufalme huku duniani? Amen. Lazima tujue kwa nini Yesu alikuja na ufalme. Kwa sababu mwanadamu alipofanya uasi, maana yake alipoteza ufalme wa Mungu. Na ndani ya ufalme wa Mungu mtu ndipo anapopata nguvu ya kuishi, awe msalama, asiugue, asiteswe na mapepo, asihangaishwe na kitu chochote ambacho kiko kinyume na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alipotaka kutusaidia kama wanadamu, alikuja na ufalme. Ndio maana maandiko yanasema alikuja kama mfalme. Hakuna anayeitwa mfalme asipokuwa na ufalme. Tunaelewana watu wa Mungu? Ufalme wa Mungu maana yake nini? Amen. Ufalme wa Mungu ni utawala au mamlaka ya kiroho juu ya mioyo na maisha ya wale wanaojitoa kwa hiari kwa Mungu. Kwamba ufalme wa Mungu maana yake ni utawala au ni mamlaka ya kiroho ambayo ilitoka wapi? Mbinguni. Kwa sababu Mungu alipomwamini Yesu na kumtuma kwetu ili aje kutukomboa, kabla hajamtuma maana yake alimwamini kwamba hakimwamini akamkabidhi ufalme hawezi kuwa kama Adamu wa kwanza, kwa sababu tunatazama kwenye maandiko, Adamu wa kwanza aliaminiwa. Alipoaminiwa akakabidhiwa ufalme, na alipokabidhiwa ufalme kilichofuatia akaupoteza kirahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akawa na ajenda ile ile, kwa sababu mpango wa Mungu ni kuutawala ulimwengu kwa nguvu zake. Ndio maana Mungu anapokuja kwako, anakuja anakupa ufalme. Ndio maana nimesema ufalme uwe juu ya moyo wako na ndani ya maisha yako. Maana yake maisha ya Mkristo ambaye kimsingi ndiye Biblia inavyomtafsiri kwamba huyu ni Mkristo, lazima atembee akiwa amebeba mamlaka ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaishi nyakati za ajabu ambapo kunainuka kila namna ya zoruba, na hizi zoruba shetani anajua kabisa. Shetani anajua kabisa kwamba wakati alionao ni mchache. Kwa hiyo anajua tishio kubwa sana la, unajua ngoja nikwambie, tishio kubwa katika ufalme wa giza sio vitu vingine, ni mwanadamu aliyembeba Yesu. Kwa nini? Kwa sababu unapombeba Yesu umebeba ufalme wake. Kwa sababu tumeshaona huku kwamba neno linapokuijilia linakuja limebeba ufalme. Kwa hiyo saa yote unaposimama kwamba umembeba Yesu, ulimwengu wa roho hawakuoni wewe, wanaona majeshi ya malaika yanayokuzunguka na moto unaokuzunguka. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho unakuwa tishio kiasi ambacho hawawezi kukuacha ukae salama. Sisi tunaelewana watu wa Mungu, na hii inawasumbua Wakristo wengi. Wanafikiri Ukristo ni mahali pa kushangilia na kustarehe. Ukristo ni mahali ambako unatakiwa ukae umejiandaa. Tunaelewana watu wa Mungu? Ndio maana Yesu alipomleta Roho Mtakatifu alikuwa na maana, kwa sababu Roho Mtakatifu anaona kuliko unavyoona. Wewe unatembea tu ghafla unasikia Roho wa Mungu anakuja. Akija usiangalie, we nena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujui labda ukipiga hatua mbili tatu mbele kuna falme zingine zimejipanga. Sasa yule ambaye ndiye kiongozi wa ufalme wa Mungu anakutonya mapema kwamba roho huko unakosogea kuna mambo yanaharibika. Amen? Amen. Kwa hiyo ghafla unashangaa unatembea mara nguvu za Mungu zinakuja juu yako. Wewe usijali, tamka ndani kwa ndani, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna vitu unapangua, kuna vitu unapanga. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana kanisa? Kwa nini unakaa kinyonge sasa? Kwa sababu hujajua ulichobeba. Unajua kuna mtumishi mmoja alizungumza kitu kiliniuma. Nikasema hapana, kuna mahali tunataka kwenda kama kanisa. Alisema hivi, kanisa la leo, pole sana, ni kanisa lenye nguvu, lakini tunaongoza kwa kuwa dhaifu. Akasemaje? Akapeleka kwenye ule mstari wa kitabu cha Mathayo sura ya 3 na ule mstari wa 11 kwamba Yesu alipokuja alikuja kutubatiza kwa Roho na kwa moto. Sasa anasema kwamba Mkristo yeyote anayetembea na Roho Mtakatifu amebeba umeme, yani sio moto wa kawaida, ni moto ambao tuseme kama kule ambako kiwandani kwenye umeme unakozalishiwa.
Kwamba sasa inakuwaje wewe ni Mkristo na umebeba hicho kitu, alafu mume wako wanamchukua wanavyotaka na mke wako wanampeleka speed unavyotaka, na wewe umetulia tu, wakati umebeba kitu ambacho ukitamka inakuwa, ukiongea inatokea. Amen. Kwa nini tunakuwa hivyo? Kwa sababu hatujajua nafasi zetu, kwamba sisi ni akina nani. Amen. Twende tuangalie kwamba sisi ni akina nani. Angalia Mungu anavyokutazama. Sawa? Twende kitabu cha Ufunuo. Fungua Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Uone Mungu kutoka mbinguni anakuona wewe ni nani. Ufunuo sura ya 5 na ule mstari wa 9 hadi wa 10. Amen. Tumefika watu wa Mungu? Tumefika Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Tumefika wote? Tumefika wote? Tasoma. Maandiko yanasema, nao wawimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa, kamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, kufanya ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hayo maandiko? Narudia tena. Anasema, nao wawimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzivunja muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa, kamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, kawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Amen. Nilikuwa natafuta kile kipengele kuanzia hapo 9, anasema kwamba alitununua Yesu kwa damu yake watu wa kila kabila. Kwa hiyo kutokea kwenye kabila ulilopo, haijalishi linafahamika ama halifahamiki. Na anasema tena sio kabila tu, wengine pale. Bwana asifiwe. Mstari wa 9 anasema watu wa kila kabila na lugha. Amen. Haijalishi hata kama huko kama mimi hujui kabisa labda Kiingereza, Mungu amekununua huko huko hata kama ukijui kabisa. Unajua Kiswahili hicho hicho, unajua hicho cha nyumbani hicho hicho, Mungu wewe anakutambua. Amen. Anasema tena na jamaa. Jamaa maana yake ukoo ulionao. Maana yake tafsiri nyingine ya jamaa ni ukoo na taifa. Mstari wa 10 ndiye anatoa ufafanuzi, anasema akatufanya kuwa ufalme. Akatufanya kuwa nini? Ufalme. Maana yake ametufanya kuwa mamlaka yake. Si unaelewa? Kwa hiyo unapoongea chochote, kama una nguvu za Mungu ndani yako, kila unachokitamka kinakuwa. Amen. Kwa nini? Kwa sababu wewe Mungu anakutazama kama mfalme na kuhani. Kuhani ni kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia sasa mpendwa, wewe ambaye ulikuwa unamtegea sijui uzuri, tuna wachungaji wengi kwamba kipigwa tu kichomi usiku pastor tayari, acha masiara. Biblia inasema kila mtu wa kila kabila amefanyika kuwa kuhani. Kwa ajili ya nini? Hakuna kuhani ambaye haombi. Kila kuhani amewekwa kwa ajili ya maombi. Amen. Kwa hiyo kama unazembea kuomba, ndio utajikuta sasa kwa nini unapata hayo yanayokupata. Tunaelewana watu wa Mungu? Na kadri tunavyoelekea na mwisho, na nikwambie kitu, msisitizo ambao Yesu aliweka kwenye kanisa la mwisho ni uombaji. Na kwa sababu gani tunatakiwa kuomba? Kwa sababu si nyakati nyepesi. Si nyakati nyepesi kusimama na wokovu. Waweza kutoka nyumbani ukiwa umebeba wokovu, ukaenda kwenye, unamshukuru Mungu na umepata kazi, umeajiriwa. Kule kuna tawala ambazo ni za giza. Sasa ukienda kule huna nguvu za kiroho, utashangaa Umepata kazi lakini unaanza kupoteza wokovu. Jambo la kwanza, ili uweze kulinda ufalme ulionao, hakikisha usije ukaondoa ibada kwenye maisha yako. Na ibada sio tunapokusanyika Jumapili na Jumatano na Ijumaa. Sio maana hiyo ya ibada, kwa sababu Yesu alitafsiri ibada, alisema ni kuabudu katika roho na kweli. Ndiyo maana ya ibada. Na Mkristo ana siku ya ibada, kila siku kwake ni ibada. Tunaelewana? Kila siku kwake ni ibada. Kwa hiyo moyo wako katika kila utakachokipata, katika kila ambacho Mungu atakupa, hakikisha ibada isiondoke, kwa sababu ibada ndiyo inayobakiza ufalme wa Mungu juu yako. Amen. Watu wengi wanapoanza kustawi wanajikuta wameanza kusahau ibada. Nafasi ya mafanikio inaanza kuchukua nafasi ya ibada. Na nafasi ya mafanikio ikianza kuchukua nafasi ya ibada, kinachofuatia unainua ugomvi na Mungu. Nisikilize watu wa Mungu, leo nitakusaidia. Watu wengi kwa mfano wanapata shida kwenye kazi walizonazo na wanapata shida kwenye ndoa. Wakati mwingine kuna magomvi mlionayo kati ya mke na mme. Hayatokani na shetani. Nisikilize mtu wa Mungu, hayatokani kabisa na shetani, kwa sababu wakati hujaolewa na wakati hujaoa ulikuwa na muda wa kuamka na ukaomba. Sasa unaelewa sasa, umeoa, umeolewa, ni amani, mnakumbatiana mpaka asubuhi. I say, hemu tenga lisali moja, sema maandiko yanasema hivi, kuna wakati wa kukumbatia, wakati wa haujasoma katika ile Mhubiri. Lazima kuna wakati ufike, kuna vitu vingine kwamba hii ni nafasi ya Mungu, lazima ibaki. Amen. Lazima utenge lisaa usiku kwamba hapana, nitasimama, nitamuita Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tumefanyika kuwa wafalme na Mungu ajenda aliyo nayo ni kurudisha utawala. Kwa hiyo kila mahali Mungu anakokuweka, aidha kwenye mtaa, aidha kwenye kazi uliopo, aidha kwenye biashara uliopo, Mungu anataka atawale kama Mungu. Anataka apate heshima na utukufu kama Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mifumo mingi ya utawala wa giza umemiliki maeneo. Sasa Mungu anapopeleka ujumbe kwa watu wake ili turudi kwenye nafasi, anatukuta tuko busy na mambo yetu kiasi ambacho hatumpi nafasi hata kidogo. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Kwa sababu maandiko yanasema Mungu ni Mungu mwenye wivu, anaanzisha wivu. Tunaelewana? Ndio unashangaa mara si unashangaa tu mtu anakuinukia kazini, ghafla anakuinukia, anakuinukia. Sasa usipoelewa unaenda tu kwa mchungaji akuombee. Anakuombea, kesho tena anakuinukia. Unaanza kusema mchungaji wetu naona kama amepoa hivi, amepoa. Mbona niombea na matatizo yamerudi? Tatizo aliko kwa mchungaji, tatizo liko kwako. Mungu anatafuta nafasi. Anza kumpa nafasi kabla hujaingia kwenye ofisi, haujaingia kwenye hiyo biashara, pata nafasi hata lisaa. Haujafikia lisaa, pata dakika 5 mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninakwenda nimeubeba ufalme wako. Anasemaje? Tangulizeni kwanza ufalme na haki, nayo mtazidishiwa. Hakuwa na maana ya kwamba tusifanye kazi. Alichokuwa anakisema kwamba ukiingia kazini au kwenye kila ambacho Mungu amekupa ufanye, hakikisha unaingia umeubeba ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ajenda ya Mungu ni kumiliki ulimwengu. Tunaelewana watu wa Mungu? Ufalme wa Mungu unapatikana kwa gharama. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari wa 12. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Kwa hiyo wasiokuwa na nguvu, ijapokuwa ni Wakristo na Yesu akija mbinguni wataenda, lakini kabla wajaenda mbinguni, kwa sababu wamepungukiwa ufalme, cha moto watakipata. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukitembea na Mungu na ukawa na uhakika kwamba ninatembea na mamlaka ya Mungu, hakuna kitu kitakusumbua duniani. Kila matatizo yanayotokana na kabila lako, Mungu anataka wewe ndio uwe solution. Kila matatizo yanayotokana na ukoo wako, Mungu anataka wewe ndio uwe solution. Kila matatizo yanayotokana na taifa, Mungu anataka wewe uwe solution.
Tunaelewana watu wa Mungu? Unajua watu wanafikiri tunaokolewa ili twende mbinguni. Hem nisikilize kwa makini. Hatuokoki ili twende mbinguni. Kama tungekuwa tunaokoka ili twende mbinguni, ndugu, mimi na wewe tungekuwa shakufa. Una miaka mingapi umeokoka? Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa nini Mungu atuokoi akatuua wakati huo tukaenda mbinguni? Si kuna mtu anajiuliza hilo swali? Kuna mtu ananielewa sijui? Kwa nini Yesu anapotuokoa, kwa nini mtu akisalishwa sala ya toba pale pale azime tunaenda kuzika? Kwa nini Mungu anambakiza? Umewahi kujiuliza hilo swali? Anakubakiza kwa ajili ya nini? Okay, kwenda mbinguni tutaenda, ila ile ni zawadi ya ziada. Unanielewa mtu wa Mungu? Mungu anatuokoa ili arudishe kitu kilichoondoka duniani. Unajua mwanadamu amebeba kitu ambacho Mungu hawezi kukipata katika kiumbe kingine chochote. Ndio maana utaona ugomvi mkubwa upo toka vizazi na vizazi. Mungu anamtafuta mwanadamu, akiteleza anamtandika, akiteleza anamuinua. Kwa nini anatafuta nini? Umewahi kujiuliza hilo swali? Anataka nini basi Mungu? Kwa nini mpaka unaona ametangaza mapigo mengi huku na huku, wakifanya hivi anawapiga, anachotaka amrejeshe mwanadamu? Umewahi kujiuliza hilo swali? Kuna siku mimi nakaa kwamba hivi kuna nini? Mwanadamu ana kitu cha kuna nini hicho ambacho Mungu, kwa sababu sana tembo ana simba, ana tena simba ni tunawafahamu kabisa ndio mashujaa. Naweza hata akaachilia kule uamsho simba wakaanza kusimama na yeye. Lakini Mungu akishaweka kitu kwa mtu, yani Mungu kama alivyo mwaminifu hawezi kubadilika. Kama ndicho alichokiweka kwa mwanadamu, kwa mazingira yote yale anamtafuta. Sasa sisi tunaotafutwa hatujui kama tunatafutwa. Sio tunaelewana? Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo tunaupoteza ufalme na tunatembea tukiwa watu wa kawaida, lakini kila Mkristo alitakiwa kuwa mtu si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inapata kama kila mtu angejua nafasi yake. Yaani kama kila mtu angejua nafasi alionayo na akajua kujisimamia na akajua kutembea na ufalme wa Mungu, wachungaji wasingekuwa wanapata shida.